Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tunaenda kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Carry Mastory, Lukamba pamoja na Cecy. Lukamba bana ameweza kujikuta anaingia kwenye mikono ya mwanadada Carry Mastory baada ya Lukamba kumchamba Carry Mastory. Na Carry Mastory akasema kwamba namna gani hapa huko? Yaani huyu nitukane kizembe alafu unanitukana mwili wangu wakati naye pia una mke wa aina kama mimi. Tena Carry Mastory anasema kwamba bora hata mimi kidogo nimebarikiwa, nina nyama, nina kaunene fulani, lakini mke wako Cecy hawezi akanifikia mimi wewe Lukamba hata siku moja. Lukamba alikuja comment kwa Carry Mastory, picha moja hapa, picha moja safi kapendeza. Lukamba moja kumwambia kwamba da, ila shoga yangu hauna hata uoo nyuma kabisa, yani ni preni, kwamba nyuma Carry Mastory hapatikisiki wala hapasimami, anaambiwa na Lukamba. Carry Mastory akaja kumjibu na kumwambia kwamba ila bora mimi, maana mimi kidogo angalau, ila sio mke wako Cecy, hawezi kunifikia kabisa Lukamba hata kidogo. Akaenda kusema kwamba nimesema hawezi kunipita kabisa hata kidogo. Kwamba Lukamba yeye, yani hivi mimi unaweza kunifananisha na mkeo? Yani mke wako amekonda, utafikiri halagi, si hapataki chakula wala hanywi chai. Njoo basi kwangu niwahudumie wewe Lukamba, maana mke wako anatia aibu. Mpiga picha mkubwa wa Diamond Platnumz, lakini bado mke wako anaonekana hivyo. Je, usingekuwa mpiga picha ungekuwaje? Kwa Carry Mastory ameweza kumind sana baada ya kuambiwa na Lukamba kwamba mke wake ni mwembamba, kuambiwa kwamba Carry Mastory wewe ni mwembamba sana ise, mpaka unakela nyuma patikisika wala pasimami. Na Carry Mastory kumwambia kwamba lakini bora mimi huwezi kulinganisha na mke wako huyo Cecy, maana Cecy amezidi kwa wembamba. Baada ya kusema hivyo Lukamba pia akaja akasema, akamwambia Carry Mastory, mke wangu yeye kidogo woo lake liko vizuri, hawezi kulinganisha na wewe Carry Mastory. Wewe akasema kwamba Carry Mastory sema Lukamba ni chizi, yeye analala na mifupa lakini hatumsemi kila siku anataka hapana, watu hapo wanaandika vitu vya ajabu sana, lakini anasema kwamba Carry Mastory Lukamba yeye mke wake hana nyama, ni mwembamba. Yaani kwa Lukamba analala na mifupa lakini watu hawamsemi. Yeye mtu akiwa mwembamba kidogo eti naye anakuja kuchamba hata jioni. Wanasema kwamba hao ndio mademu wanaotakiwa kwa sasa hivi, sio wanawake ambao vibonge. Lukamba yeye, mimi nakupa big up sana kuwa na mke ambaye ni mwenyewe natamani kuwa naye. Kwa kuna watu ambao tunatamani kuwa na wanawake kama hao, kina Cecy, lakini wengine pia wanatamani kuwa na wanawake ambao ni wanene, wenye mwili, vitu kama vile. Kwa hiyo anasema kwamba hao ndio wanawake tunatakiwa kuwa nao. Lukamba anakupa big up sana kwa sababu hao ndio wanawake tunawataka. Wanasema kwamba utakuwa unamiliki mifupa wewe, ndio maana unataka mwanamke mwembamba kama wa Lukamba. Kwamba mwamba atakuwa na mke wake pia atakuwa ni mwembamba, ndio maana pia anasema anataka mwanamke mwembamba. Anasema kwamba anasema hayo majike manene sio mafundi. Jamani, anaandika vitu vya ajabu. Anasema kwamba hapo umejiongelea mwenyewe. Lukamba mke wake ni mwembamba kiukweli, hata mimi siwezi kuwa naye kiukweli kabisa. Carry Mastory, hongera kwa kichambo kizuri. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sawa, Carry Mastory tumekuelewa, lakini si anapata anachokipata. Kwani Lukamba kuna kitu anachokikosa kwa mke wake? Hebu acheni wivu nyie. Anasema kwamba maisha bana, japo umemjibu lakini aibu amepata umepata wewe. Mwanaume siku zote huwa abishiwi wala kuaibishwa. Kwa hiyo Carry Mastory umeaibika wewe kwa kuambia kwamba hauna wowowo nyuma. Sasa kwamba umemwambia ukweli mwaya Carry Mastory, mke wake ni mwembamba kuliko wewe. Wewe kidogo angalau siku hizi umenenepa. Sasa kwamba Carry Mastory wewe ni kichwa kiukweli. Yaani hata uogopi kumwambia hivyo mwenzako na mwaibisha ujue. Kumbuka Cecy ni mwanamke mwenzio na ipo siku mtakuja mkutane. Kwa hiyo unaweza umechamana na Carry Mastory, umechamana na Lukamba, lakini Cecy akaja akakufanyia visa. Unasema kwamba ila kikweli kabisa mke wa Lukamba ni kama jamani, mwenye kosa ni Lukamba, lakini anaanza kutukana Cecy, eh? Cecy kamwambia kwamba Lukamba kamwambia Carry Mastory kwamba nyuma kidogo utikisiki, lakini vichambo vimeenda kwa Cecy. Lukamba wala hatukani, anatukanwa ni Cecy tu hapa. Unasema kwamba nyanya ya Lukamba kwa kweli hapo si alifanywa nini? Anamwacha Shumimi anaenda kuchukua mwanamke wa hivi. Carry Mastory yeye umeongea kitu ambacho ni cha ukweli kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba ila Lukamba na matatizo. Kwa hiyo nataka kulinganisha Carry Mastory pamoja na Cecy. Unasema Cecy ana Ana shape kuliko Kalima Story. Mwacha upuzi wewe, huwezi, hamfikii hata robo, bora ungesema Shumimi. Unasema kwamba kwanza mwanamke wa Lukamba anavaa vigodoro, halafu hatari hapa jamani, sitaki kusoma maana haya mengine ni matusi sana. Unasema ukasema kweli, kwani ni uongo? Mwanamke wa Lukamba hapana, kiukweli. Wanasema kwamba oh, mdada ulioko nyumbani unasumbuka na pia okay matangazo. Wanasema kwamba Jux wa WCB sio. Wanasema kwamba ameteleza kwenye anasema kwamba Kalima Story, jibu zuri kabisa, jibu takatifu, umemnyosha na amekoma kabisa. Mimi naamini hawezi kurudia tena. Wanasema kwamba bora akili unayo. Wanasema kwamba mmeona mfupa huyo sio? Wanasema kwani track lenyewe linasemaje jamani? Kalima Story wewe una mambo. Wanasema kwamba Lukamba, kiukweli mimi lazima nikwambie, ulikosea sana kumwacha Shumimi kwa sababu ndo mwanamke ambaye kidogo angalau ni mzuri, ana mwili lakini sio CECY. Sio tu mwanamke alikupa nini? Hapana, kuna kitu hapo. Jamaa alimpa mapenzi. Kwani anakwambia, yeye anakwambia anachokipata kwa CECY huenda kwa mtu mwingine hakipo. Ndio maana mpaka sasa hivi yupo naye, katulia naye, kadumu naye. Kwa hiyo mnasema kwamba alimwacha si Shumimi, alikuwa ni mwanamke ni ana shape na mwili kidogo. Yeye anaangalia penzi pia anaangalia pia na heshima. Sometimes unaweza kuwa ni mzuri lakini kwa hauna heshima, hauna nidhamu, haumheshimu mume wako, unamchukulia tu poa sana kwa sababu tu umeshamzoea. Kwa hiyo yeye akaamua kuwa na CECY kwa sababu ni mwanamke ambaye anamheshimu pia anampenda. That's why akaamua kusema okay, acha ni move on na achana huyu mwanamke naenda kwa mwanamke mwingine. Wasema kwamba sema Lukamba ndiyo mmoja wa watu ambao tutakuja kuwapoteza kwa kujitoa muhanga, hasa kwa huyu mwanamke. Da, inaonekana kabisa huyu mwamba alizamilia kujitoa muhanga. Ni wanaume wachache sana wenye majina alafu nakuwa na mwanamke wa ovyo jamani. Sasa kwamba huyu dada akija pata mwili atakuwa na kiuno matata sana. Unasema kwamba yule mke wake wa kwanza ndo alikuwa mwanamke mzuri, lakini huyu hapana, nakataa kabisa. Unasema kwamba yani wewe ni mbaya wa sura, huna uoo wala nini. Kalima Story wewe ni mbaya kabisa. Lukamba umemkomesha huyu, hana uzuri wowote. Unasema kwamba Kalima Story wewe kwanza ni mzuri, achana na huyo. Unasema kwamba wewe Kali umemjibu kilokole sana ise. Kama ni mimi ningemchamba mpaka angekubali mwenyewe. Unasema kwamba na umbe wako wote unamzidi CECY. Sawa na. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui na maoni gani, weka mtoko sisi nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe au usahau like pia na comment na kutani on notification ili sinapokupostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu daily.